Karibuni mkate wa sinia bila ya blender. Laini sana, mtamu sana, karibuni sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upishi wetu wa leo ni mkate wa sinia bila kutumia blender. Hapa nina unga wa mchele glasi 2. Hapa nina hamira kijiko kimoja kikubwa, sukari glasi moja kasoro. Hapa nina tui zito, hapa nina tui jepesi, hapa nina iliki na nina mafuta haya hapa. Alafu nina maziwa ya akiba. Kwa mfano kama tui limepungua limekuwa kidogo, nitaongezea maziwa kidogo. Wacha tuanze upishi wetu. Hapa nitaanza kupima unga. Sasa hapa hii hamira nitaichanganya na hili tui. Sasa nakanda polepole. Nitaweka mafuta vijiko viwili, mafuta vijiko viwili peke yake, kwa sababu mafuta yanafanya mkate uchambuke chambuke vizuri kama boflo vile. Vijiko viwili peke yake, usizidishe. Kumbuka hapa nimetia iliki, hamira, mafuta vijiko viwili na tui zito hili ndo nakandia.
Tamalizia ile tui kidogo lililobakia. Sasa naanza kutia sukari kidogo kidogo, nikiendelea kukanda. Manake ukiweka sukari mwanzo haukandiki, mpaka ukishalainika ndo uanze kuweka sukari. Sukari inafanya uwe mlaini kwa haraka, kwa hivyo ningeweka mwanzo usingekandika. Taweka tui sasa kidogo kidogo. Tui jepesi ile. Unga wetu tayari. Sasa tasubiri ufure kama dakika 45 ama jisaa moja, taendelea baadaye. Unga wetu umeshafura. Tayari kwa kuchomwa.
Naziba hii mikono na foil ili nikitia kwenye oven isiungue hii mikono, kwa vile ni plastic. Mkate wetu ndio huu hapa, uko tayari. Laini kama mnavyoona, bado chai. Asanteni, shukran sana kuangalia video hii. Kwa siku nyingine tena insha Allah. Kwaherini.